Kidogo kidogo ndo matokeo kama yale.
Mzee Komba, unasema hakuna aibu. Dabi ya nne sasa mfululizo bila ushindi. Kwa nini hakuna aibu?
Mimi nazungumza timu ya sasa iliyopo. Mimi kuhusu timu ya huyu kocha mpya. Sasa bwana, ni kwamba iko vizuri, wamejitahidi na wameonyesha uwezo wa hali ya juu, na yeyote angeweza kushinda leo. Na mpira ulikuwa ni mzuri sana kwa pande zote mbili. Sasa kilichotokea kingeweza kutokea upande wowote. Ndio maana nasema hakuna aibu, kwa sababu mpira wakati mwingine lazima mtu afunge au ashindwe, lazima itokee. Lakini mpira hakuna aibu yoyote. Asante sana.
Timu zote mbili, lakini naona Yanga walijiandaa vizuri zaidi, na matokeo haya yatufanye Watanzania kesho tumalizie kwenda kujiandikisha, kwa sababu kesho ni siku ya mwisho kujiandikisha kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo tunaomba Watanzania furaha watakayokuwa nayo leo klabu ya Yanga, lakini pia klabu ya Simba iende kajipange zaidi, kwa sababu tunaona hii sasa ni mara ya nne Simba inafungwa. Kwa hiyo lazima wakajitafakari sana nini wafanye ili waweze kurekebisha kwa ajili ya michezo ya kesho kutwa. Umefurahi? Mimi nimefurahi.